Yes, bwana, hii ni kubwa kuliko yanayoendelea huko mitandaoni kwa sasa hivi ni makubwa kweli kweli, kwa sababu Genius Jini amekasirika kwa upande wake, lakini pia Bahati ameongea ya kwake, anasema kwamba yeye amfahamu Genius Jini, na hii ni baada ya Genius Jini kufuta au kupiga copyright katika YouTube channel ya Bahati wimbo wake ambao umetoka hivi karibuni. Genius Jini yeye anachokisema ni kwamba wimbo wa Bahati una maudhui fulani ya wimbo ambao amemshirikisha Jay Melody inafahamika kama Juu. Nipo hewani na Genius Jini kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake, lakini sababu zipi ambazo pia nyingine zimepelekea yeye kuhakikisha kwamba anaupiga copyright wimbo wa Bahati. Mimi naitwa Dalan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera yupo Justin Kasimba. Nguvu kubwa sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa na Toshikago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki unazijua. Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda pia wanapeleka. Ofisi zao zipo mtaa Huru na Msimbazi, Kariakoo. Fika pale kwa ajili ya kujipatia huduma hii ya kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Una safari ambayo ni ya kutoka Dar Mbeya au Mbeya Dar, alafu unajiuliza mabasi gani mapya makali ambayo ni ya VIP unaweza ukayapata. Watafutia Chimwene, ofisi zao ziko Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Wameleta mabasi mapya ya VIP kwa shilingi 55,000 tu. Hapa nipo hewani na Genius Jini. Huyu ni producer lakini pia ni msanii ambaye mara nyingi amekuwa akifanya vizuri kutokana na namna ambavyo amekuwa akitengeneza ngoma zake na Jay Melody. Nataka kufahamu yeye hapa kipi ambacho kinaendelea. Huyu hapa simu inaita. Genius Jini.
Eh,
Baada ya saizi kaka.
safi.
Upo live kupitia Mpenja TV bwana.
Eh, niambie.
Fresh ndugu yangu bwana, huko kinachoendelea mitandaoni so mchezo. Umepiga copyright wimbo wa Bahati.
Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya watu nimeona pia kuna comment pale, wengine wanahoji, wengine wanafunguka, kila mtu anaongea cha kwake. Hemu tuelezee sababu ambayo imepelekea kupiga wimbo huu copyright na mpaka sasa hivi haupo.
Sababu ni instrument tu, in short yani.
Okay.
Kwenda kifupi, instrument ni mtu ambaye amebeba beat yangu, kwa hiyo na mimi baada ya kugundua kwamba ni beat yangu nikachukua uamuzi wa kuposti 6 days ago before, na nikamtagi nikamwambia, bwana ndugu yangu, kuna hichi kimetokea hapa sasa, kama kuna uwezekano wa kukibadilisha au kuongea na mimi basi you can call me before.
Sure.
Lakini nikaona kimya, kwa hiyo mpaka kufikia hatima leo nyimbo ikawa imetolewa.
Okay. Na baada ya kutoa uongozi wa Bahati labda umekutafuta kutafuta namna ya kumalizana na swala hili, kila kitu kikae sawa, baada ya kujua kuwa sasa jamaa amechukulia serious. Kuna chochote ambacho kinaendelea kati yako wewe uongozi wako na Bahati?
Bahati amenipigia simu, nimetoka kuongea naye muda si mrefu hapa, na amenielezea anavyojua yeye.
Okay.
Amesema yeye kwa hana kosa kwa sababu before ilikuwa ni yeye amekuta beat kwa producer, so maybe ni mistake ya producer alimfanyia kitu kama hicho, maybe I don't know, lakini nikamwambia sasa ilifaa kipindi nimepost wewe ungenicheki.
Okay. Sure.
Akasema ningeweza kukucheki, lakini tunajua notifications ni nyingi nyimbo ukitoa, kwa hiyo unakuwa huwezi kujua kama nani amekutagi na nani amefanya hivi na hivi, umeona?
Okay.
Kwa hiyo nadhani tumeongea, lakini bado hatujafika mwafaka, kwa sababu na mimi pia natakiwa kuongea na management yangu kabla.
Okay. Sawa, ikitokea sasa yeye anataka muyamalize kila kitu kiishe, ni kitu gani haswa ambacho Genius unahitaji wewe? Unataka kwamba wimbo sasa usiwepo kabisa au ipoje kwa upande wako?
Of course hakunaga kesi isiyokuwa na makubaliano. Kwa hiyo kama tukikubaliana basi nitamrudishia tu.
Sure. Okay. Na hapo ina maana kwamba wewe sasa amekuwa kuna pande ambalo atakuwa alimege kwa upande wako.
Sasa hayo ni siri ya mimi na Bahati.
Ni mambo ya
Kama tutakubaliana naweza nikamwachia hata bure inshallah, lakini kama usimamizi wangu utalazimisha atolewe gharama pia ni sawa.
Sure. Okay. Bahati alisema akufahamu, imekuwaje amekupata sasa baada ya kupiga copyright?
Bwana, hapo ndo nimeshindwa kuelewa. Nadhani baada ya kupiga unajua kukiwa kuna tatizo, mtu ukitaka kutafuta solution lazima utafute solution vyovyote, up and down.
Sure.
Kwa hiyo yeye amesema anifahamu, alisema anifahamu, lakini sasa mbona alisema aliandikaje hapa kwenye Instagram yake, alisema "Another attack from Tanzania." So means what? Ni kwamba ilikuwa ni kitu ambacho anajua huyu mtu anafanya tukio ni mtu ametoka Tanzania.
Okay.
Sasa alijuaje kama mtu katoka Tanzania? Sina maana alikuwa anamfahamu.
Anakufuatilia, sure.
Lakini mimi nimeongea naye, amesema kuna watu wameongea nao kabla ya kufanya maamuzi, akajua kwamba hao watu, akajua mimi kwamba ni mtu wa huko.
Okay. Kwa kusema kwamba mashabiki wanasema kwamba Watanzania wameendelea another attacking kwa kutoka Tanzania kuja Kenya, ina maana kwamba bado mwendelezo wa kile ambacho alikisema Khaligraph Jones kinaendelea na zile competition ambazo zilikuwepo wiki kadhaa hapo nyuma.
Ametaka kutengeneza picha hiyo ambayo mimi pia sikuipenda.
Okay.
Yeah, ametaka kutengeneza picha hiyo, but
Haipo hivyo.
sijaipenda kwa sababu anataka kutengeneza kama vita baina sisi na Wakenya, na wakati hii ni starehe ya sikio, unajua burudani ya sikio.
Sure.
Kwa hiyo tunapaswa kusikilizana kabla ya mambo yote, sisi tunapaswa kuwa wamoja.
Okay.
Khaligraph huwa anaingia Tanzania trending na anakaa sana.
Ndio.
Wasanii wa Tanzania wanaingia sana Kenya trending na wanakaa sana, so it's the same vibe, yani basi tu ni shida tu, lakini sijapenda.
Sure. Sawa sawa. Genius, mwambie shabiki yako ambaye anakufuatilia ndani ya Mpenja TV hapa chochote ambacho anataka afahamu, lakini pia ukakasi ambao ulikuwa unaendelea kuhusiana na swala hili liweke sawa hapa tumalize.
Mashabiki zangu wasijali, swali itaisha inshallah, lakini pia nawapenda sana, wanasupport muziki mzuri, nawapenda sana mashabiki zangu wote ambao wanafanya Genius anaendelea kuwepo, na pia tunatoa project yetu very soon.
Ndio. Ndio.
Nyimbo yangu inatoka tarehe 21 hapo, kwa watu wa karibu na page yangu inshallah. Nyimbo yangu mpya nyingine tena nimeimba na huyo huyo Jay, kwa hiyo kama kuna wengine pia watajitokeza kukopi na wakaribisha.
Waendelee kukopi ili upige copyright. Sawa bwana, shukrani sana Genius.
Bless up, brother.
Anaitwa Genius Jini. Huyu ni producer lakini pia nilikwambia ni msanii. Umeona hapa ameweka wazi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea hususan mitandao ya kijamii huko baada ya Bahati kuona kwamba ngoma yake imepigwa copyright, yani kwa maana kwamba imeshushwa na Genius Jini kupitia YouTube channel yake. Genius akasema kwamba huyu ni ataka mwingine kutoka Tanzania. Hichi ni baada ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea muda mrefu, Khaligraph Jones kuandika mengi huko, kuongea mengi na watu kutoleana competition track tofauti tofauti, Rosalie naye hivyo mengi sana ameendelea, lakini Genius anakuambia hajapenda kile ambacho Bahati amekionyesha, kwa maana kwamba kuendeleza kama competition fulani hivi. Yeye ameliweka sawa hapa, anamwambia shabiki yake pia usio na wasiwasi, litaisha. Ana project mpya ambayo amefanya pia na Jay Melody. Nilikwambia ngoma zake ambazo anafanya Jay Melody waga zinaenda viral sana. Sasa hivi juu ina viewers milioni 1.3 katika YouTube channel. Hiyo ni audio. Audio ina viewers milioni 1.3. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, nguvu kubwa ya Mpenja TV. Sisi ninapoa na Uba Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari hichi. Ukihitaji kuwa mwandishi bora wa habari kama mimi, kama Hussein Kipaza Mikono Salama, lakini pia kama Jeni Kishaya, hakikisha kama unatafuta Uba hapo Kigoma mjini kwa ajili ya kupatia elimu hii. Vunja bei, t-shirt kali, pens kali, jeans, kofia, jezi za Simba na Yanga, lakini pia za Singida zinapatikana hapo Sinza pamoja na Kinondoni. Asante. Endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.